Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Naitwa Chicharito JR. Karibu. Klabu ya Yanga wanashuka dimbani hii leo, lakini pia baadhi ya wachezaji wanakosekana, hasa pia kutokana na matatizo kadha wa kadha. Lakini pia licha ya kukosekana kwa wachezaji muhimu, kama ambavyo wanatambua, wanakwambia ni lazima kipigwe, na kama kawaida tayari kwa upande wa kocha Nabi ameweka wazi jeshi lake ambalo linakwenda kupambania pointi 3 mbele ya Mtibwa Sugar, na hiki ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza moja kwa moja kwenye mchezo hapa baadaye. Golini Djigui Diarra, golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, golikipa mwenye ubora wake, golikipa ambaye ni mtulivu kweli kweli. Moja kwa moja kwa upande wa kocha Nabi anaendelea kumwamini kwenye kikosi cha kwanza, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa ni mtulivu mara zote. Wakati huo pia beki wa pembeni kulia leo kuna mabadiliko. Dickson Job ameshikilia upande huo. Hivyo kwa upande wa kocha Nabi anaamini kwamba kuna kitu hasa ambacho anaweza akakifanya kwa upande wa Dickson Job, na ndio maana ameweka kwenye upande wa beki ya kulia. Ni muda mrefu kidogo kuweza kumwona Dickson Job akicheza kwenye eneo hilo. Hivyo kwa upande wa kocha Nabi anaamini kwamba kuna kitu anaweza akakitoa. Wakati huo Kibwana Shomari yupo kwenye upande wa beki ya pembeni kushoto. Tunafahamu pia bwana mdogo Kibwana Shomari amekuwa na wakati mzuri ndani ya msimu huu, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa ni mtulivu mara zote. Wakati huo pia kwenye eneo wa mabeki wa katikati nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto amerejeshwa kikosini aweze kuonyesha kile ambacho alichonacho. Kocha Nabi anafahamu kwamba ni beki ambaye ana vitu vingi na anaweza akatoa msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho. Hivyo kama kawaida yupo kwenye eneo hilo. Wakati huo Yannick Bangala akiwa anasaidiana na Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye eneo hilo. Wakati huo pia kiungo cha juu, yani kiungo mkabaji, yupo Zawadi Mauya. Zawadi Mauya tunafahamu pia moja mchezaji ambaye amekuwa hapati nafasi mara kwa mara, lakini kutokuwepo kwenye kwa baadhi ya wachezaji kwa upande wa klabu ya Yanga imewafanya pia waingie moja kwa moja kikosini. Hivyo kwa upande wa Zawadi Mauya anaweza akatoa mchango wake kiasi fulani na tukaweza kuona mabadiliko ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Wakati huo pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Gael Bigirimana. Gael Bigirimana tunafahamu pia moja mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa ni mtulivu, namna ambavyo anacheza. Hivyo Gael Bigirimana pamoja na Mauya, kiungo kimebadilika namna hiyo, Mauya huku Gael kwa pembeni kidogo. Stefan Aziz Ki, watu wanakuambia kwamba ana uhatari huyu, yupo kwenye eneo la kiungo mshambuliaji baada ya kukosekana Faisal Salum Toto. Hivyo Stefan Aziz Ki tayari yupo kwenye eneo hilo ya kwenye upande wa kiungo mshambuliaji. Tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri kwenye mechi za hivi karibuni. Jesus Ducapel Moloko yupo kwenye eneo lile lile la winga ya kulia. Tunafahamu pia kwa upande wa Jesus Moloko namna ambavyo amekuwa ni mtulivu na namna ambavyo amekuwa na mchango mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Tuisila Kisinda atakuwa akitokea kwenye upande wa winga ya kushoto, hasa pia kutokana na namna ambavyo kocha Nabi amekuja na mfumo wake, anaamini kwamba kuna vitu vinaweza vikapatikana kwa upande wake, na ndio maana namuona Tuisila Kisinda kwenye eneo hilo winga ya kushoto. Fiston Kalala Mayele atakuwepo kwenye eneo la ushambuliaji. Tunafahamu mmoja mshambuliaji ambaye amekuwa na wakati mzuri, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa anafunga kwenye kila mchezo. Sasa hivi ukiona Yanga anacheza na Yanga amepata bao, basi unaona moja kwa moja Fiston Kalala Mayele ameweza kupachika. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa kocha Nabi, panga kikosi chake namna hiyo ambacho anaamini kwamba kinaweza angalau kikampa alama 3. Nirejee alafu pia utoe maoni yako, uweze kuandika tu hapo chini kwa kikosi hiki na mabadiliko haya, unadhani Yanga watatoboa? Djigui Diarra nambari 1, 2 Dickson Job, 3 Kibwana Shomari, 4 Bakari Mwamnyeto, 5 Yannick Bangala, 6 Zawadi Mauya, 7 Jesus Moloko, 8 Gael Bigirimana, 9 Fiston Kalala Mayele, 10 Stefan Aziz Ki, 11 Tuisila Kisinda. Hivyo Yanga Wanamkosa Juma Shaban, wanamkosa Joso Malisa, wanamkosa Khalid Aucho, wanamkosa pia Kwenye kikosi hichi Feisal Salum Toto, wanamkosa pia Bernard Morrison. Majembe hayo yanakosekana, lakini bado unaona kikosi kiko vizuri. Naitwa Chicharito, nikuombe subscribe, tuwe pamoja siku zote. Asante.